Haraka. Mathayo 26:26 kwa mbio mbio. Mathayo mtakatifu 26:26.
Kwa uwezo wa Yesu nitasoma.
Aha.
Nao walipokuwa wakila,
Mwanangu leta mguu hapo.
Yesu alitoa mkate,
Walipokuwa wanafunzi wanakula, Yesu alitoa mkate. Akafanya nini?
Akabariki,
Akabariki ule mkate.
Akaumega,
Akaumega ule mkate.
Akawapa wanafunzi wake, Akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Akawapa wanafunzi wake. Akasema, Twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, twaeni nyote katika hiki, kwa maana hii ni damu yangu ya agano.
Akakitoa kikombe pia, akashukuru, akiwapa akasema, twaeni nyote Kwa maana hii ni damu yangu ya agano. Simama mwanangu pale.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu alipokuwa na wanafunzi alichukua mwili wake akawapatia wanafunzi. Alipowapatia wanafunzi, kwa nini Yesu awapatia wanafunzi wake? Maana ya mwili wa Yesu unaye uhai tosha. Mwili wa Yesu haina divorce, haina ukimwi. Mwili wa Yesu haina madeni. Mwili wa Yesu haina chuki. Mwili wa Yesu hauna choyo. Mwili wa Yesu haina vita. Mwili wa Yesu hauna vita. Mwili wa Yesu ni mwili ambayo ni wa kuleta uhai na kuleta furaha na kuleta ushindi na kuleta nyota ndani ya mwanadamu. Aliwapatia maana, akamwambia huu ni mwili wangu unayotolewa kwa sababu yenu. Akachukua damu akamwambia hii ni agano, covenant. Yesu hapo ndipo alikuwa anafanya agano na wanafunzi wake. Anaweka roho yake ndani ya wanafunzi, anaweka mwili wake ndani ya wanafunzi, akaweka uhai ndani ya wanafunzi. Na ndio maana Petero akaanza kupatia watu uhai after Yesu kuondoka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwili wa Yesu unaye uhai, mwili wa Yesu unaye ufanisi, mwili wa Yesu ni mwili ambaye haina damu ya chuki, haina damu ya umalaya, haina damu ya vita, haina damu ya umasikini. Mwili wa Yesu ina utajiri. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukipata mwili wa Yesu umepata nyota. Ufalme wake una ufalme unakaa ndani ya mwili wa Yesu. Kingdom yote inakaa ndani ya mwili wa Yesu. Wisdom yote inakaa ndani ya ule mwili wa Yesu. Ukipata mwili wa Yesu pamoja na damu ya Yesu, damu ni agano. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa nini Yesu afanye agano? Alifanya agano kwa sababu ya damu yake. Damu ya Yesu ni covenant. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Damu ya Yesu ni sacrifice.